Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi JWTZ limetangaza operesheni ya nchi nzima ya kuwaondoa watu wanaoendelea kuwa na makazi katika maeneo ya KambiZaJeshi, ikiwa ni siku chache baada ya askari wake kukata mimea ya wananchi mkoani Pwani. Hayo yamebainishwa Mei 11, 2019 na msemaji wa Jeshi la Wananchi Luteni Kanali Gaudensia Ilonga wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatoa tamko hii leo tarehe 10 mwezi wa 5. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatoa tamko kwa umma wa Tanzania kuwa vitendo vinavyofanywa na baadhi, sio wananchi wote, narudia, sio wananchi wote, ni baadhi ya wale watu wachache wachache wanaofanya vitendo vya kuvamia na kutaka kujimilikisha maeneo ya jeshi, kwamba vitendo hivyo kamwe jeshi halitavumilia. Na hii naomba nisisitize, kamwe hatutavumilia, kwa sababu uvamizi huo na wanavyofanya ni ukiukwaji wa sheria. Kadhia hiyo ambayo imesababisha huyo aliyerekodi clip kwa lengo la kutuchafua, kutufedhehesha, kamwe isitumike kutugombanisha na Watanzania wema. Na ndio maana nikasema vitendo hivyo na hatua hiyo aliyofanya, nashawishika kusema kwamba huyo mtu katumwa. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni taasisi ambayo ina wajibu wa kitaifa wa kulinda nchi dhidi ya maadui wa nje na maadui wa ndani. Pia jeshi letu linawajibika kusaidia mamlaka za kiraia pale inapohitajika na pia kushirikiana na umma wa Watanzania wote katika kuleta maendeleo ya nchi na kukuza uchumi. Ndugu wanahabari, utekelezaji wetu wa majukumu ya jeshi, majukumu ya msingi na mengineyo unategemeana sana na ushirikiano mzuri baina ya wananchi wote wa Tanzania. Hivyo mahusiano yetu na Watanzania wote, wananchi wote, ndiyo muhimili mkubwa katika ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yetu kikatiba. Sio hekima, jeshi letu likaona si hekima, na tutaendelea kuona hivyo kwamba si hekima kwetu kurumbana na Watanzania, kurumbana na wananchi, kwa sababu hili ni jeshi lao, na hatuko tayari kurumbana na Watanzania kwa namna yoyote ile. Ndio maana tukawa wanyenyekevu, jeshi likawa sikivu toka mwaka 1978 lilivyomilikishwa lile eneo la Mloganzila mpaka kufika hii leo. Lakini nitumie fursa hii kuwasihi wananchi wote katika maeneo mbalimbali nchini kuacha mara moja kuingia na kuvamia katika maeneo ya jeshi. Na hii si ya Kiluvya peke yake. Hii ni kwa makambi yote yaliyoko Tanzania, kwa nchi nzima. Waache mara moja, kwa sababu operesheni hii iliyoanza Kiluvya inakwenda na sehemu zote. Na niwaombe Watanzania kupitia kwenu, anayetaka kuuziwa eneo na Mtanzania yeyote ambaye anaona iko karibu na kambi ya jeshi afanye busara kabla ya kununua lile eneo, awasiliane aidha na makao makuu ya jeshi kupitia kwa namba yangu ambayo nitawapatia, au na kikosi kile ambacho kipo karibu na eneo lile kuthibitisha kwamba je, eneo lile ni la kwake au ni eneo linamilikiwa na jeshi, ili asije kaingia katika mgogoro kama huu. Maeneo ya wazi yaliyopo kwenye makambi ya jeshi yanatunzwa kwa ajili ya mafunzo, mazoezi na utendaji kivita. Ndugu wanahabari, maeneo hayo sehemu nyingine yanaonekana kama ni mapori, ni misitu, maeneo yametelekezwa, wananchi basi wakaingia walime, wajenge, wafanye nini. Hayo maeneo yameachwa kuwa pori au kuwa msitu kwa malengo maalum. Mchana mnayaona yale maeneo ni msitu, lakini usiku zile ndo hoteli zetu, ndo ofisi zetu, kule tunafanyia washa kwenye ule msitu, ndo tunafanyia vikao kwenye ule msitu, ndo tunafanyia makongamano, mafunzo. Tukitoka huku tumefanya washa zetu kwenye mapori, kwenye misitu, ndo sasa tunaamini kwamba sasa nchi yetu na mipaka yetu iko salama. Maeneo yale yanahifadhi, yana maghala ya kuhifadhi zana za kivita. Kuna milipuko ambayo ni hatari na ni hatarishi sana kwa maisha ya binadamu, lakini milipuko ile ni rafiki sana kwa maisha ya mwanajeshi, kwa sababu kwenye pori lile anafanya washa na ile milipuko, anafanya makongamano na ile milipuko kwenye yale mapori. Kwa mtu yeyote ambaye hana mafunzo ya kijeshi, kuishi karibu na maeneo yale ni hatari. Mtakuwa shuhuda yaliyotokea Mbagala na Gongo la Mboto. Tusiwakumbushe majonzi wa Tanzania. Tunataka kuepusha vitendo kama hivyo, matukio kama hayo yasiwakute wa Tanzania. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania haliko tayari kupoteza mwananchi mmoja, halipo tayari. Kisa kwa sababu ya kusogelea na kuishi katika eneo la jeshi. Na tuombe Mungu, na Mungu anatupigania, ni kwamba hawa walioenda kulima mle, bahati nzuri hawajawahi kupata madhara, lakini madhara ni makubwa. Ndugu wananchi, kupitia kwa ndugu wanahabari, niwakumbushe pia kwamba katika eneo la Tondoroni, eneo hilo awali lilisajiliwa kuwa kijiji cha Tondoroni, ilikuwa mwaka 1993 na wizara yenye dhamana ya serikali za mitaa na tawala za mikoa kuwa ni eneo la kijiji cha Tondoroni. Lakini usajili huo ulikuja kufutwa rasmi mwaka 2004 na wananchi wote kulipwa fidia na kuondoka. Mkikumbuka vizuri, katika eneo lile kulikuwa na shule ya msingi. Shule hiyo ilibomolewa na serikali na kuondolewa ili kupisha eneo lile, kwa sababu ni hatarishi, ni hatari kwa maisha ya mwanadamu, na ilikuwa ni hatari kwa wanafunzi wote waliokuwa wanaishi katika eneo lile. Serikali iliamua kubomoa eneo lile, kubomoa shule na kuihamishia sehemu nyingine. Sasa kama serikali yenyewe iliondoa shule kwa kutambua kwamba kuna uhatarishi pale, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo wananchi ndio wenye jeshi lao, tutakubali kuona mwananchi mmoja anapoteza maisha? Hatuko tayari. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, napomalizia, ni wasii wananchi wote waliovamia maeneo ya jeshi sehemu mbalimbali kote nchini kuyaachia mara moja kama nilivyotamka, na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko bega kwa bega na wananchi, litaendelea kudumisha ushirikiano na mshikamano mkubwa kwa wananchi tulionao ili kuweza kutimiza jukumu letu la msingi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulinda nchi pamoja na mipaka yake. Mwisho, ninawaomba Watanzania wote kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, niwaombe Watanzania wote waliunge mkono jeshi lao, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Daima tuko imara, jeshi liko imara, tuko tayari kulinda nchi yetu na tuko tayari kutetea Watanzania wote. Tutalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tuko tayari kulitumikia kwa uadilifu wote nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eneo la jeshi ambalo ni jeshi letu la ulinzi wa wananchi wa Tanzania halina kijiji, lina kikosi, na kikosi chenyewe ni kikosi cha 83, kikosi cha jeshi. Ukisikia mtu anakwambia kuna kijiji katika eneo la jeshi lile, jua huyo ni mwongo, anataka akuuzie na wewe ndugu mwandishi wa habari kutoka Mwananchi uweze kumiliki eneo, uingie katika uwe sehemu ya mgogoro. Na tunaaminika wanahabari kwamba sisi ndo vipaza sauti, ndo tunaweza tukatetea wananchi, ndo tunaweza kufanya, ni muhimili ambao na uheshimu sana. Sasa ndugu yangu, nikusii pia nikuombe usiingie huko. Lile ni eneo la jeshi, si kijiji, ni eneo la jeshi ambalo limekaliwa na kikosi cha 83, kikosi cha jeshi. Pia swali lake la mwisho anasema tokea mwaka 1978 wananchi wameingia na wamejenga na wamekaa pale na hatujawahi kuwaondoa. Je, ni nini tatizo lilikuwa ni nini mpaka saa hizi? Nikiri kabisa kwamba tatizo ni kwamba hili linaitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kama nilivyotangulia kusema kwamba katika majeshi yote duniani ni jeshi ambalo linawajali wa Tanzania, ni jeshi lenye usikivu na ni jeshi lenye utii kwa sababu linatokana na Watanzania. Ndio maana tulikuwa tunachukua swala hili liende katika njia za kidiplomasia. Hizi njia za kidiplomasia na zimefanyika na wananchi wale waliondolewa wote na wamelipwa fidia kufikia mwaka 2000 na kati ya 2004 mpaka 2006 na jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 519 laki 2 na 12 shilingi 537 na senti 55 ni hela ambayo serikali ililipa wananchi wote wale ambao walikuwa wanadai kwamba ni maeneo yao. Rasmi ikawa imemalizika toka mwaka 2002, kati ya 2002 2006. Na katika kuheshimu mamlaka husika, wananchi walifungua kesi mahakamani na kufikia mwaka 2012 ile kesi ilikuwa ya ucheleweshwaji, serikali ilichelewesha kuwalipa zile fidia na serikali ikaamua kulipa fidia mpya, na hiki kiasi ninachokutajia cha bilioni 2 na hizo hela nilizokutajia kililipwa na wananchi wote wale waliostahili wakawa wameondoka. Na kati ya hela hizo kuna zile ilikuwa ni milioni 712, hizi walilipwa kupitia kwa hii kupitia kule kwa mkuu wa wilaya kule Kisarawe. Hii ilikuwa mwaka 2002. Lakini kana kwamba itoshi, shilingi bilioni 1 milioni 807 laki 167 elfu na 841 na senti 55 zililipwa kupitia mahakama. Hii ilikuwa ni kanda ya Dar es Salaam, na hii ilikuwa ni mwaka 2012 ndio ilikuwa fidia ya mwisho kwa kulipa wale wa Tanzania. Kwa hiyo swala hilo la kwamba kuna wananchi lilikoma toka mwaka huo. Swala lako la mwisho la kwamba umezungumza na wananchi wa Tondoroni wakakwambia kwamba kuna kesi mahakamani ambayo inaendelea. Ninakubaliana na wewe na ninakubaliana nao. Na ile eneo ambalo lina kesi mahakamani inayoendelea, ile eneo la Tondoroni, tunasubiria mpaka uamuzi wa mahakama ukikamilika ndio operation itafanyika katika kipande hicho cha Tondoroni.
Subscribe MCL Digital.